Binafsi sioni kama hilo ni swali baya, lakini mara zote sikutaka kulijibu swali hilo kwa sababu nilitamani kupata uhakika wa majibu yangu kulingana na shughuli ninazozifanya. Na nilitamani sana siku nitakapoongea chanzo cha mafanikio yangu, basi iwe mfano wa kuigwa kwa jamii yote. Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara kuniingizia kipato. Kiukweli, kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Hapa ndipo sehemu muhimu ninayotamani nizungumze na jamii yangu leo kwamba sekta ya kilimo ndio muhimili mkubwa wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini.